Ya, mambo vipi? Nimeona maoni ya wengi kwamba baada ya mchakato huu wa majina kutolewa, watu wengine wamekula mapanga, wamekula nini. Kwa lugha ya kawaida ni kwamba wamekatwa majina yao hawajarudishwa. Sasa very interesting ni kwamba nimemsikia mtu mmoja anasema kwamba CCM itatikisika kwa sababu iko orodha zaidi ya wabunge waliokuwepo madarakani kama 30 hivi wameondoka, au sio? Kwa hiyo CCM itapasuka hivi. Sasa kutoka kwenye uelewa wangu mimi kuhusu CCM ni kwamba CCM imewahi kupita kwenye tanuru, yani kwenye matanuru, yani mtikisiko mpaka unasema hawa jamaa wanaondoka kesho, au unaweza kusema hawa jamaa walivyo, achana na vita ya nje, ndani kwa ndani. Kumbuka vizuri 2015 nadhani case study nzuri sana ile. Kwa maana ya nje kulikuwa na vuguvugu ile la Ukawa. Kumbuka vile vyama, determination ilikuwa kubwa, focus ilikuwa kubwa. Afu pia unakumbuka serikali ya Jakaya kati inatoka hapa katikati kulikuwa na makombora makombora hivi yanarushwa. Alafu pia upinzani ulikuwa na ajenda, achana na hiyo, ulikuwa na ajenda ufisadi sana wakati ule. Sasa achana na hiyo, lakini sasa rudi kwenye kesi ya ndani. CCM walikuwa wanapigana bakora ambazo mimi sijawahi kuona. Nafikiri 2025 sijaona bado bakora, sijaiona bakora ya 2015. Ikatoka ile orodha ya wagombea urais wale watano wale, akiwemo akina Membe, wakina Januari, au akina Asha Rose wale, wakina Lowassa amekatwa pale, akina Magufuli wakiwa ndani, watu wanasimama wanaimba ile tuna imani na Lowassa hivi, ukumbi umeitika hivi. Men, watu wakawa wanasema, nakumbuka niliongea na kiongozi mmoja wakati ule, ananiambia mzee, hii safari yani imeiva. Kwa CCM ni kama ilimeguka kwa kiwango fulani hivi. Wakina Nchimbi hao unakumbuka wanatoka nje mzee, wakubaliani na maamuzi yale. Unajua wakina Sofia Simba wanatoka wanasema no, hii haiwezekani. Naona mimi nikawa naiona CCM ilivyo, alafu kwa tayari huku mtaani kuna vuguvugu la CCM na chama chao, Ukawa wanapiga kushoto wanafunika kulia, alafu CCM ndani wa moto, nje hawajui panakuwaje, wanakata Lowassa, alafu Lowassa anaondoka na kwenda zake Ukawa kule wanampokea. Ukawa inatikisika hivi, lakini wanaanza kurusha chopa nchi nzima, wanapiga kusini, wanapiga kaskazini, wanapiga magharibi, wanapiga kati, CCM wanayumba hivi, unajua zile. Na wakati ule nyuma, kama unakumbuka, Nape Nnauye na mzee Kinana walikuwa wameshazunguka nchi nzima, wanafanya operation ile, wanasema serikali na mawaziri mizigo na nini, wanapiga piga maneno hapa huku huku. Mzee nani Dr. Slaa ameiva wa moto hivi, katibu mkuu akipiga maneno huku, watu wanakimbizana huku. Kwa hiyo CCM ikawa imepitia msukosuko hivi, na kuambia CCM ilivuka pale. Hebu imagine CCM ilivuka pale kwa mbinu zozote, yani achana na walifanyaje, yani kwa namna yoyote wakavuka wale jamaa. Sasa kukatwa kwa mfano Januari Makamba, sijui Luhaga Mpina, kinani anaitwa mwingine huyu Nkunambi sijui amekatwa, Oliva yule sijui amekatwa, Gwajima hayupo, sijui nani wamekatwa kata. Nikipima namna CCM inavyokaga na inavyohimili mitikisiko, mimi bana bado sijaona mtikisiko wa kusema hawa jamaa wameyumba sasa hivi eti kwa sababu kuna wabunge sijui akina Gulamali wamekatwa. No, bado mzee, rudini mtikisiko ule wa mwaka 2015 ule CCM. CCM sasa hivi hata kusimama wameimba, wanamwimbia Luhaga waimbi, watu wanamwimbia ya Lowassa. Jakaya anashangaa, wakina mzee Butikwa wananyanyuka hapo wanasema, nafikiri mnakumbuka kwamba Jakaya angechukia angekamata watu ingekuwaje? Kwa hiyo mimi niseme hivi, tuchambue siasa, tujadili siasa, lakini kwa maana ya ndani ya CCM Eti kukatwa sijui Januari au kukatwa sijui nani sijui mimi bado sijaona, hawajafika, hawajaenda deep kuitikisa, yani kutikisikana wenyewe hivi. CCM hii ambayo haijakatika katikati, unasikia minong'ono tu hii, ile limeguka, afu ilimeguka kwenye moyo na ikameguka hadharani. Kwa hiyo watu hata walioko nje walikuwa wanaona mmeguka ule. Sasa hawa jamani, mapanga haya tu watu wanasema CCM inayumba. Mimi kama mwandishi, mimi kama mchambuzi, mimi kama anayefuatilia, sijaona mtikisiko wa kutisha kwamba CCM inafikia kwenye tanuru. Mimi sijaona. Mwenye mawazo tofauti aniambie.